Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akiweza kufukuzia kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba mnyama Simba ameweza kuchezea ama kulichukua kombe hili mara 4 mfululizo. Safari anakuambia kombe hili la tano pia analihitaji kwa hudi na uvumba. Ukiweza kushuhudia yupo akiweza kushika nafasi ya pili, akiweza kuja kwa kasi ya 4G kuweza kumtetemesha. Hapa anazungumzia Young African ambaye yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini hana imani kama vile kombe ni la kwake. Kumbuka na wekundu wa Msimbazi wanazidiwa alama 11 tu mpaka hivi sasa, huku Simba akiwa na mchezo mmoja mkononi kama faida, kwa sababu kila mmoja ameshacheza michezo 7. Simba pekee ndio amebakiza michezo 8 ya ligi kuu ya Tanzania bara. Leo hii mnyama Simba anaingia uwanjani kucheza dhidi ya wakata miwa. Hapa nazungumzia Kagera Sugar kutoka kule mkoani Kagera. Ukiweza kushuhudia leo hii wakiweza kuingia dimbani majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki pale Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo mpinzani wake Yanga ameweza kutoka kupata sare ya 0-0 dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo leo hii kocha mkuu Pablo Martin Franco ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza leo hii kwenye mchezo huu muhimu kweli kweli, mchezo wa kuhitaji alama tatu muhimu. Kumbuka unazungumzia Kagera Sugar wenyewe wanashika nafasi ya 6 akiwa na alama 29 kabla ya mchezo huu wa leo. Sasa kwa kuanza kabisa, golini yupo Aishi Salum Manula, unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao wanaimbwa Afrika na Tanzania kwa ujumla, wakimtegemea kama miongoni mwa magolikipa ambao wekundu wa Msimbazi wanategemea kama leo hii anapaswa kuweza kusimama kwenye lango lake, hakikisha hawezi kufungwa kirahisi kweli kweli. Huko beki namba 2 unazungumzia yupo Shomari Kapombe, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini mwingine sasa hivi anapenda kumuita na Baba Esther. Unaona bana, baada ya kuweza kumuomba mke wake msamaha, wamempachika jina, wengine wanamuita Baba Esther. Kwa hiyo leo Baba Esther atapiga pale beki namba 2. Beki namba 3 yupo Hussein Zimbwe Junior, Hussein Shabalala akiweza kusimama akiwa pale kwenye safu ya ulinzi. Huku namba 4 unakutana na Inoki Inonga Baka, mzee wa misifa, mzee wa tackling za kutosha. Leo hii pia zitakuwepo, utaenda kushuhudia akiweza kufanya hivyo. Huku beki namba 5 unazungumzia Joash Ocheng Onyango atakuwa yuko pale akiweza kuhakikisha anaongoza safu yake ya ulinzi akiwa yeye ndio kama kinara beki namba 5. Huku namba 6 yupo Jonathan Mkude, unafahamu ubora wake. Huku unazungumzia namba 7 anasimama Pape Ousmane Sakho akiweza kuhakikisha leo hii wanapata ushindi. Huku namba 8 unakutana na Mzamiru Yassin, unafahamu shughuli yake, punda asiyechoka kweli kweli. Huku namba 9 amesimama leo hii John Raphael Bocco, baada ya kuweza kutoka kufunga mchezo uliopita, huu pia ameweza kuanzishwa. Huku unazungumzia Namba 10 yupo Rally Bwalya, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kabisa. Huko namba 11 unakutana na mzee wa mbio na mishale na bunduki za mashuti, hapa nazungumzia bwana Kibu Dennis. Kwa hiyo hiki ndiyo kikosi kamili cha kocha Pablo Martin Franco akihakikisha anakwenda kupata ushindi, kupunguza idadi ya gap la point ambazo anazidiwa na Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye kikosi hiki, wewe umekionaje?